إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyirah. Tibtum ayuha al-akhyar, tibtum wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nikimlilia yeye jalla jalalu ambaye aliketuwezesha kujumuika ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla wa ala, pamoja na nyuso hizi biidhnillahi jalla wa ala, ndani ya mji wetu ambao tunaoupenda, mji wa Rumonge. Allah katukusanyisha hapa, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama uko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ayuha al-akhyar, at-tauhid awalan, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo la kwanza la msingi katika uhai wa binadamu. At-tauhid awalan, kumpwekesha Allah kwanza. Hadha huwa unwanu khutbati al-yawma biidhnillahi jalla jalaluhu. Hii ndiyo unwani ya khutba yangu leo biidhnillahi jalla jalaluhu, ambaye nimependelea nizungukie ndani yake biidhnillahi jalla wa ala. At-tauhid awalan. Limadha at-tauhid? Kwa nini tuzungumzie kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Fa-tauhid ayuha al-akhyar hiya ghayatu al-a'zamu allati min ajliha khuliqna. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, katika uungu wake, katika ufalme wake, ndiyo lengo likubwa la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi binadamu. At-tauhid ayuha al-akhyar huwa sababu al-a'zamu alladhi khalaqa Allahu azza wa jalla as-samawati wal aradin. Sababu ya Mwenyezi Mungu tauhidi, kumpwekesha Allah, ndiyo sababu ambayo kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiumba mbingu na ardhi biidhnillahi jalla wa ala, ili ya kuja kumpwekesha Allah katika uungu wake, katika ibada zake, katika ufalme wake biidhnillahi jalla jalaluhu. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala Ibn Kathir, ay illa liyuwahhidun. Sikuwaumba majini wala sikuumba binadamu isipokuwa ya kuja kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ya kuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake, katika ibada zake, katika ufalme wake, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid ayuha al-akhyar Huwa awwalu ma badaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam da'wata, ndiyo jambo la kwanza ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hinama ba'atha Allahu azza wa jalla nabiyya, pindi Mwenyezi Mungu alikapomtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umma, alimuamrisha aje awatangazie watu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, aje awatoe watu katika kuabudu masanamu, aje awatoe watu katika kuabudu kinyume yake Allah, aje awatoe watu ambao walikuwa wakiogopa kinyume yake Allah wamuogope Allah, aje awaamrishe watu ambao walikuwa wakichinjia majini na mizimu waje wachinje kwa ajili ya Allah, aje watoe watu katika shirki ambazo Waarabu waliziishi ndani miaka mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama awatoe watu min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil alamin, aje awatoe watu katika kuabudu watu. Watu walikuwa wakiabudu masanamu, wakiabudu mizimu, wakimshirikisha Allah katika uungu wake, katika ibada zake, katika ufalme wake. Mwenyezi Mungu akamtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam awatoe watu katika hayo mambo, awarejeshe katika msimamo wa kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah na kuzifanya ibada zote kwa ajili ya Allah. Hii ndiyo tauhid. Miaka 13 alayhi salatu wassalam, wa huwa yad'u an-nasi ila tauhidillah, anawarudisha watu na kuwalingania. Miaka 13 ya mwanzo ndani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume awalinganie watu kumpwekesha Allah kwanza. Sala bado, saumu bado, zaka bado, ibada zingine bado bado. Kwa sababu gani? Lianna tauhida huwa asasu hadha ad-din, kwa sababu kumpwekesha Allah na kumjua Allah ndiyo base, ndiyo fondation. Hauwezi ukajengea vingine vitu juu na wewe haujampwekesha Allah, haujamjua Allah, haujaujua ufalme wa Allah. Ungali unazichukua ibada zinamstahiki Allah unazimpa mtu mwingine. Mtume wetu Muhammadin akawalingania watu kwanza kumjua Allah kabla ya sala haijafaradhishwa, kabla ya hija, kabla ya kufunga, kabla ya kila kitu, mjue Allah subhanahu wa ta'ala. I'lam rahimakallah anna at-tauhida huwa asasu hadha ad-din. Tambua ya raaka Allah ya kwamba tauhidi, kumpwekesha Allah, ndiyo fondation, msingi wa dini hii biidhnillahi jalla wa ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut fat-taghutu kullu ma yu'badu min duni Allahi jalla jalaluhu. Mungu anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin, si tuliwatuma wa mitume katika kila umma. Kila umma Mwenyezi Mungu alienda na watumia wa mitume, na wa mitume wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma wako na message moja, ujumbe wao ulikuwa ni umoja, kuanzia kwa mitume wote kabla ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wote walikuja na message moja, an i'budu Allah, mumuabuduni Allah, mumuabuduni Allah, kuweni mbali na shirki, kuweni mbali na yale ambayo yanakaoabudiwa kinyume yake Allah. Wajtanibu taghut, na muwe mbali na kila ambacho kinachoabudiwa kinyume yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ilikuwa ni message wa mitume wote. At-tauhidu awalan, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, haqqun min huquqi Allah, kumpwekesha Allah, kumwabudu Allah, kuwa mbali na ushirikina, kuwa mbali na shirki. Hii ni haki miongoni mwa haki za Allah. Tumsikie mtume wetu Muhammadin. Wal hadithu rawahu Muadh ibn Jabal.
Hinama kana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Muadh ibn Jabal anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala al-himar. Huyu Muadh ibn Jabal ambaye ni sahaba miongoni mwa masahaba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muadh ibn Jabal ambasaderi wa kwanza ndani ya Uislamu, sahaba miongoni mwa masahaba ambao wana nafasi kubwa ndani ya Uislamu, alikuwa ni ambasaderi wa kwanza ndani ya Uislamu ambaye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal Yaman, akamwambia nenda Yemen ukawalinganie watu, na jambo la kwanza utaanza kuwalingania wamwabudu Allah na wawe mbali na shirki, kwa sababu ushirikina unabatilisha amali za muaminifu. Muadh ibn Jabal anasema nimekuwa siku moja na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya ngamia. Muadh ibn Jabal iko juu ya ngamia pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema kuntu radifa nabii, bimaana Mtume alikuwa mbele, Muadh akawa yuko nyuma. Mtume anakwenda kufika mbele, Mtume akamwita Muadh, ya Muadh. Muadh akaitika, labbaika wa sa'daika ya Rasul Allah. Mtume akanyamaza, wakaendelea. Mtume akamwita Muadh, ya Muadh, mara ya pili. Muadh, labbaika wa sa'daika ya Rasul Allah. Wakaendelea, Mtume akamwita mara ya tatu, mara ya nne Mtume wetu Muhammad. Hii kumwita mara moja mara mbili ni kama Mtume alikuwa anamuandaa Muadh ibn Jabal kwa haya ambayo anataka kumwambia, ya Muadh, bana, kuwa makini, kuwa makini kwa haya ambayo anataka kuambia. Mtume akamuuliza Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, sikizeni vizuri, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wama haqqu al-ibadi ala Allah. Huyu ni alayhi salatu wasalam Muadh ibn Jabal. Unaitambua? Mtume anamuuliza Muadh ibn Jabal, unatambua, unajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu, haki ambayo Mwenyezi Mungu anaidai kwangu mimi na wewe, na unajua, sikia swali la pili, haki ya binadamu kwa Allah, haki ambayo mimi na wewe tunamdai Allah. Subhanallah, pana haki ambayo mimi na pana haki ambayo mimi na wewe inabidi tuitekeleze, ni haki ya Allah peke yake, na haki ambayo sisi binadamu tunamdai Allah. Tumsikie Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Muadh ibn Jabal hakuwa mbishi wala hakuwa mjuaji kama mimi na wewe wa kuanza kuzungumza mambo katika dini ya Allah hali ya kwamba hana elimu. Wala taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na wala usimsemei Allah yale usiyoyajua. Mambo ambayo hauyajui katika dini, kaa kimya. Leo katika maligala yetu tukizungumza mambo ya dini, kila mtu ni shekhe, kila mtu hata kama sikusomaga, hata ni au kusoma unajibia nini? Kuwa kama Muadh ibn Jabal pindi alikapoulizwa alisema aje? Allahu wa rasuluhu a'lam. Njoo adabu, adabu ya mwanafunzi, njoo adabu. Haujui sijui, hata huko shekhe waaje, basi utajua vitu vyote. Unaweza huko shekhe lakini usijui vitu vyote. Na ndio wana wakasemaga walikaosema, idha ra'aita ar-rajulu yafti fi kulli shay'in fahuwa majnun. Ukimuona mtu anafutu masala yote, ukimuona shekhe, mwalimu, imam anafutu masala yote, kila ukimuona anafutu, basi ujue ni msazi huyo, amesara. Masala tu yote yajibu, yani hausemi Allahu a'lam, Mungu anajua, yani vyote unavijua vyote, wewe ni msazi. Muadh ibn Jabal akasema Allahu wa rasul, sijui. Tumsikie mtume wetu Muhammad anatusomesha darsa sasa. Mtume akamwambia hivi, fa haqqullahi ala alibad, haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu, Ambaye ni haki yake yeye anakudai, anandai mimi na wewe, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Mimi na wewe tunalazimika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah katika ibada zake, na wala usimshirikishi na jambo lolote lile katika ibada zake, katika uungu wake, katika ufalme wake. Hii ni haki inamstahiki Allah peke yake. Bimaana katika ibada zako ukisali, sali kwa ajili ya Allah. Ukifunga, funga kwa ajili ya Allah. Ukiomba dua, dua ielekeze kwa Allah. Ukichinja, chinja kwa ajili ya Allah. Ukitegemea, mtegemee Allah. Ukiogopa, muogope Allah. Mambo yako yote ya duniani, ya mateknike yako, ya uhai wako, yaweke katika mikono ya Allah. Wewe unakuwa unampwekesha Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema ya kwamba uhai wangu, maisha yangu, kifo changu, riski zangu, vichinjwa vyangu, vichinjwa. Mwenyezi Mungu alitambua pana baadhi ya watu wanachinja kinyume ya Allah. Chinjia majini, chinjia mizimu, unachinjia vitu gani? Yaani unachinjia mingi. Sema ya kwamba uhai wako, maisha yako, uhai wako, ukichinja vichinjwa vyako vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo unakuwa umempwekesha Allah ukweli wa kumpwekesha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, wa haqqul ibadi ala Allah, haki sasa ya mimi na wewe ambayo tunamdai nayo Allah. Sikia bishara, bishara, bishara kwa waaminifu walikuwa muamini Allah wakampokesha Allah. Haki ambayo tunamdai Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu hatomuadhibu. Allahu akbar. Allah hatomuadhibu yule ambaye atakayekufa hali ya kwamba hakuwahi kumshirikisha Allah, hakuwa na chembe chembe za shirki mbele yake Allah. Ukifa katika hiyo hali, Mwenyezi Mungu hatokuadhibu. Bwana, huyu jamaa alikuwa ni anakunywa pombe, alikuwa anazini, alikuwa ni technicien, alikuwa ni hivi, lakini bwana hakuwahi kumshirikisha Allah. Mwenyezi Mungu anaahidi ya kwamba hatukuadhibu biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asituondoe ndani ya masjidi hii pamoja na nyuso hizi biidhnillahi jalla jalaluhu, isipokuwa ametusamehe madhambi yetu ya rabbal alamina, isipokuwa ametupa riziki za halali ya rabbal alamina, isipokuwa ametufungulia sote ambao tumesalia hapa, ametufungulia milango ya riziki ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu hatumuadhibu yule ambaye atakayekufa hali ya kwamba hakumshirikisha Allah. Swali linakuja, swali linakuja. Wale ambao walikuwa muasi Allah wakayafanya madhambi yangine, wakazini, wakanywa pombe, wakafanya maasi yangine, lakini hawakuwahi kumshirikisha Allah.
Njooni tusikie aqidatu ahlu sunnati wal jamaa. Sikizeni vizuri Waislamu, nataka mnisikie vizuri. Taalau linuasila wa linufassila aqidatu ahlu sunnati wal jamaa haula hadhihi almas'ala. Moja, aqida ahlu sunna wal jamaa, aqida ya masahaba, aqida ya masalafu salih, aqida ya matabi'in, aqida ya watu wema. Wanasema hivi, ambaye cha kwanza, hatumkufurishi mtu mwenye kuyafanya maasi makubwa. Ahlu sunnati wal jamaa la yukaffiruna ashabu al-kabair. Ahlu sunna wal jamaa huwa hawamkufurishi mtu ambaye ameyafanya madhambi makubwa makubwa, anakuwa ni Muislamu, hatumkufurishi. Na ukiona mtu anamkufurisha mtu wa madhambi makubwa, huyo itikadi yake sio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mfasi nyingine sio Ahlus Sunna wal Jamaa. Hiyo ni ya kwanza. Pili, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndio itikadi ya Mtume wetu Muhammadin, itikadi ya masahaba, itikadi ya matabi'in, wanasema hivi: mtu ambaye atakayekufa ameyafanya maasi yangine lakini hakumshirikishaga Mwenyezi Mungu, huyo wanasemaga na kuwa tahta almashia, tahta manzilataini, huyo anakuwa katika mikono ya Allah. Mwenyezi Mungu akitaka atamuadhibu kiasi ya yale madhambi ambayo alikuwa yafanya, na Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe biidhnillahi jalla, tahta almashia, amri ya Mungu. Eba, huyu jamaa alikuwa mkunywa pombe, alikuwa anapiga mizigo, huyu jamaa ni lakini hapana haki za binadamu, hakuwahi kuchukua haki za binadamu. Ni maasi baina yake na nani? Na Allah. Haki za binadamu ni nyingine dossier, lakini maasi ambayo yako na relation baina yako na Allah, lakini ukafa haukuwahi kumshirikisha Mungu, Mwenyezi Mungu akitaka atakuadhibu, au akitaka akuingize peponi, au Mwenyezi Mungu akuadhibu kiasi ya maasi yako alafu baadaye akusamee. Itikadi ya Ahlus, jambo la tatu, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa inasema hivi: mtu ambaye alikaye kufa hali ya kwamba hakuwahi kumshirikisha Allah, alikuwa na yangine madhambi, huyo mtu hatoikaa motoni milele. Mtu ambaye alikufa ni mtu wa tauhidi, hakuwahi kumshirikisha Allah, lakini alikuwa ni mzee wa mizigo, alikuwa ni mzee wa pombe, alikuwa ni mzee wa matekinike yangine kinyume ya ushirikina, hata akienda motoni. Sikizeni vizuri, sijawaambia watu wa muasi Allah kwa sababu hautoikaga motoni milele. Siku moja motoni, siku moja ka alfa sanatin mimma ta'udun, ni kama siku 1000 zenye mwe mnazijua. Subhanallah, zenye mwe mnajua. Sijaita, lakini nazungumzia itikadi ya Ahlus Sunna Jamaa. Hautoikaga motoni milele. Mwenyezi Mungu atakuchoma barbecue, lakini mwisho wa mambo kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu atakuchomoa motoni akulete kwenye mto fulani, kwa sababu utakuwa ungaliki na maukurutu ukurutu wa motoni. Usendi ukatuletea watu wa peponi, usendi ukawaletea maukurutu huko, watakuosha kwa huruma wa ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haukuwahi kumshirikisha Allah, haukuwahi. Kwa sababu mtu ukimshirikisha Allah unakuwa umeivunja la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukimshirikisha Allah unakuwa uko Muislamu. Waman yushrik billah, waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Na yule ambaye atakayemshirikisha Allah, atakayekuwa ndani ya ushirikina, huyo pepo ya Mwenyezi Mungu, Mungu ameiharamisha kwake. Inna Allaha la yaghfiru. Tunamalizia khutba na hii aya mwisho.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomsamehe mja ambaye alikayekufa ndani ya ushirikina, amekufa hali ya kwamba anamshirikisha Allah, mdumbwi amekufa huyo mja ni finari jahannama. Hata asali, hata awe mtu wa zakati, awe mtu wa dhikri, awe mtu wa hija, awe mtu gani, ukifa haujatubia, fi nari jahannama khalidina fiha. Lakini sasa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, umeyafanya shirki zote, umezifanya zote ukazimaliza, kabla ya kufa kwako ukatubia kwa Allah, ukarejea kwa Allah, ukamtaka Allah msamaha, fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anayasamehe yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, nyinyi ambao mlikomuasi Allah mkayafanya madhambi mkayafanya maajabu katika haki ya Allah, msikati tamaa katika rehema zake Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuko tayari kusamehe madhambi yote kabla ya kufa kwako. Mwenyezi Mungu hayasamehe, hatomsamehe yule ambaye atakayekufa hali ya kwamba ni mshirikina, lakini akitubia kabla. Tunamalizia aya, wayaghfiru ma duna dhalika, ay wayaghfiru ma duna minashirki liman yasha, siku ya Kiyama ndio ile tahta almashia. Alafu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama sasa anamsamehe yule ambaye atakayekufa hali ya kwamba ana madhambi yangine kinyume na ushirikina, liman yasha, kwa yule ambaye amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamalizia khutba, yule ambaye sasa atakuwa yuko na haki za binadamu, hakumshirikisha Allah, halikuwa ni mtu safi, anamuabudu Allah, yuko vizuri, lakini ana haki za binadamu. Tunadaiana, una haki yangu wewe Haji, Haji una haki yangu, mzee wa hikma bana, mzee wa hikma wa dhikri bana, unaenda kudai una haki yangu wewe bana, mzee Haji, hizi dhikri zako mimi ni mtu wa dhikri, lakini nakudai. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu wewe na yeye mtamalizana. Kesho ya kuhusikana madhambi yako wewe na Mungu, Mungu anaweza kukusamea akamaliza, mtamalizana Allah. Lakini kesho ya kuhusikana wewe na binadamu, Mwenyezi Mungu aingie ndani yake. Atakwambia sasa wewe inabidi umalizane na Sheikh Ismaili, umpe haki yake. Siku ya Kiyama hamna cha magari, hamna cha kwasteri, hamna tutanipa migebuka, bala hii migebuka milioni hamna haki, hamna utanipa nyumba. Ni mimi kuchukua wema wa hasanati zako nikupe madhambi yangu udidimie. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe ya Rabbal Alamin. Ya Allah, tunakuomba utujalie tuwe watu wa kutubia kwako kabla ya kufa kwetu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa watu wa tauhid ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, sisi ni wakosefu ya Allah, tunakuomba kwa huruma wako utujalie kwa wenye kutubia kwako ya Arhamar Rahimina. Turejeshe katika dini yako ya Allah. Tunakuomba utufungulie milango ya riziki ya Allah, tuongozee vizazi vyetu ya Allah. Tunakuomba wake zetu ya Arhamar Rahimina, waongoze katika dini yako ya Allah, wape utulivu ili waweze kuwa katika dini yako ya Arhamar Rahimina. Vijana wetu ya Rabbi, watoto zetu, Mwenyezi Mungu afungulie kila kheri ya Rabbal Alamina, wape riziki za halali ya Rabbal Alamina. Wale ambao hawajatoka Mwenyezi Mungu wajalie waweze kutoka wakatafutie riziki katika nchi tofauti, ili waje wakuabudu wewe Allah, ili waje waijenge nchi yao ya Allah, ili waje wasaidie wazazi wao ya Arhamar Rahimina.
Wale ambao wana hamu ya kwenda Sauza, Mwenyezi Mungu ajalie waende. Wale ambao wana hamu ya kwenda Maulaya, Uingereza, Kanada, Amerika, Mwenyezi Mungu kubali dua zetu, ajalie waondoke ya Rabbal Alamina. Wasisahau nchi yao na Rumonge yao na wazazi wao ya Rabbal Alamina. Tujalie amani na utulivu katika Rumonge yetu ya Rabbal Alamina. Warehemu babu zetu ambao walikuwa katika mji huu ya Rabbal Alamina, warehemu pale ambapo walipo ya Rabbal Alamina. Wazee wetu ambao wangaliki hai, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwapa umri wenye kuwa na manufaa na kheri katika dini yako ya Rabbal Alamina. Wazee wetu ambao wamefishwa ya Rabbal Alamina, na mzee wetu leo amefichwa hapa Rumonge, Mwenyezi Mungu mrehemu ya Rabbal Alamina. Allahumma arhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Abdi John TV.